Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Hayo ila huyu tu hapa ndo anakaa ananiambia maneno hayo. Diana, yaani umefikia hatua ya kuniigizia mimi?
Wangu. Lakini si unajua mimi na biashara zangu ni lazima nitoke niende nikazisimamie. Si unalifahamu hilo?
Si unielewe, mimi siwezi. Utafanya wapi? Basi baki wewe.
Karibu.
Asante, habari.
Nzuri. Karibu kae.
Asante. Mambo.
Poa, mambo?
Safi za.
Safi, mzima.
Poa.
Tuliwahi kuonana eh? Yes, tuliwahi kuonana gym wewe. Naitwa Benja.
Naitwa Clara.
Oh, Clara, mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Karibu.
Nashukuru.
Yes.
Nimemkuta Cleopatra.
Cleopatra amedai anakuwa kazini. Kwani hukuwasiliana naye?
Hapana. Nimepewa mzigo wake nimletee nyumbani.
Oh. Sawa. Okay. Kwa nini usimpelekee kazini?
Aloniagiza ameniambia nimletee nyumbani.
Oh. Sawa. Okay, sorry. Unaitwa Clara eh? Okay. Umependeza sana.
Asante.
Unajua siku ya kwanza nilipokuona gym, sikuzani kama wewe ni mwanamke wa Kitanzania kwa muonekano wako. Unajua umefanana kama wadada fulani wa nchi za kati, kuna Burundi, kuna Rwanda, hata wanawake wa Mbeya pia wako hivyo. Wazuri sana.
Masiara. Mimi Tanzania bwana.
Ndio. Wewe Mtanzania? Okay, safi sana. Mwanamke mzuri sana wewe. Umeolewa? Eh?
Yeah, ndio mimi Nurse Grace. Sijui wenzangu ni wakina nani?
Sisi ni wapelelezi kutoka FBI. Wewe ndio Miss Grace?
Yeah, ndio mimi.
Okay.
Samahani, kuna taarifa nahitaji kujua. Kuna mgonjwa mmoja alikuja hapa, nasikia alikuwa anaumwa kichaa. Alikuwa anaumwa kichaa kweli? Hapana. Mimi ndio Nurse Grace mwenyewe ambaye mnamuulizia. Sijapokea mtu kama huyo na wala hapa hakuna mtu alilazwa kwa ugonjwa huo. Na hata ukienda katika system ukiangalia kule hakuna mtu tumepokea design hiyo.
Miss Grace, sisi tumekuuliza tu kuhusu Benjamin. Hatujauliza kama yupo kwenye system au amepita. Kuna kitu chochote unaficha?
Hapana, kwa sababu mimi najua mgonjwa yote atakayepokelewa hapa hospitalini kwetu. Hata ukienda ukiangalia katika system zetu hatujapokea mgonjwa wa hivyo. Labda
Sisi hatujakuja kumkamata mtu, wala wewe sio mtuhumiwa wetu. Sisi tunataka kujua tu, je, Benja amepita?
Hapana, hatuna mgonjwa namna hiyo.
Sasa mbona unatuambia masuala ya system?
Mimi najua kule ni ushahidi tosha, kwa sababu kila mgonjwa analetwa pale lazima tumuingize katika system. Kwa kama alifika hapa hospitali lazima katika details zake zitakuwa ofisini.
Mbona sitakwambia?
Maswali mengine magumu kwa kweli.
Kweli. Usijali. Cleopatra mimi ni kaka yake. Yeye ni mdogo wangu. Kwa hiyo tunakaa hapa, tunaishi hapa ndio nyumbani. Kwa hiyo usijisikie vibaya. Sawa eh?
Sawa.
Lakini wewe ni mwanamke mzuri sana. Kiukweli, kiukweli. Siku zote mwanaume rijali akiwa na mwanamke kama wewe, haki ya Mungu hata usita kupapasa macho. Clara, nimetokea kupenda sana. Seriously. Samahani, huenda nakaa kukwaza, lakini naomba usiniwe vibaya. Sawa Clara, wewe ni mtoto wa kike. Najua utafikiria mambo mengi sana, lakini nakuomba usinifikirie vibaya. Sisi wanaume tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nyinyi watoto wa kike. Eh? Alafu siku zote mapenzi huwezi kuchagua sehemu ya kukutana na mpenzi wako. Usinielewe vibaya na ukahisi naongea sana, lakini kwa sababu nimepewa kinywa cha kuongea, wacha niongee.
Yaani wewe unaongea sana we kaka. Yaani ghafla ghafla tu unanipenda. Ah, sio rahisi bwana.
Lakini naomba dakika moja nakuomba, sawa?
Uko serious?
Nakuomba dakika moja, wala usijali, usijisikie vibaya. Sawa mama? Sawa eh? Clara. Oh. Oh, samahani Clara. Chukua hiyo utanitafuta. Samahani. Nakuomba.
Asante.
Okay.
Haya, mimi natoka.
Sawa, nashukuru. Karibu tena.
Bye.
Sawa.
Uhakika? Jua hilo.
Ndio na uhakika.
Yes.
Kwa hiyo hakuna mgonjwa ameshafika hapa mwenye ukichaa anaitwa Benjamin?
Anaitwa nani?
Benjamin.
Hapana.
Sio kila mgonjwa au sio kila tunayemuulizia ni mhalifu. Sisi tuna uchunguzi tunafanya. Kwa tunataka kujua sasa kama itabainika unatuficha au unatudanganya, sidhani kama tutafurahishwa na hicho kitu.
Labda mlikuwa mnataka kujua kipi zaidi, kwa sababu nimeshawaelewesha juu ya huyo mgonjwa kwamba hapa hajafika, lakini
Sikiliza Miss Grace, tumekwambia unamjua mgonjwa anaitwa Benjamin?
hapana.
Hajapita mgonjwa yoyote mwenye matatizo ya akili hapa kwenu hospitali?
Hapana.
Kweli kabisa, ni kwa nia njema. Madam, ni taarifa tu, alafu usio ukafikiri kwamba labda mtu akiwa anatafutwa ni kwa ubaya au ni nini. Unajua kitu kingine unaweza kumsaidia mtu, sio utakuta amepotelewa na ndugu. Yaani tunataka kujua kama alishawahi kufika au la. Taarifa zake cha muhimu sana.
Nakumbuka kabla hujasema kitu, kudanganya afisa yoyote wa chombo cha usalama au polisi ni kosa la jinai.
Nafahamu. Nafahamu, na ndio maana nikawaambia kwamba kwa uhakika zaidi mgonjwa tunapompokea hapa tunamuingiza katika system na tunampatia huduma. Mimi binafsi au ofisi binafsi hatujapokea mtu kama huyo mwenye ugonjwa huo mnaozungumzia. Kwanza Meja mwenyewe simfahamu, sijapata tetesi zozote kuhusiana na huyo mtu. Yaani in short sifahamu chochote kuhusiana na huyo mtu mnayeniuliza. Kwanza simjui.
Sana.
Lakini kumbuka, tukirudi mara ya pili, kama kutakuwa na jambo lolote utatuficha au utakuwa unahusika kwa namna yoyote, mimi sidhani kama tutaongea kama hivyo.
Umenikasirikia kwa sababu nimekusema, nimekugombeza sana tu, lakini ninachotaka ujue ni kwamba nafanya hivyo kwa sababu nakupenda. Nafanya hivyo kwa sababu mji huu haujui jinsi ulivyo. Huu mji una kila aina ya matakataka ambayo yanaweza kukuharibia maisha yako, yani mpaka ukajuta kwa nini umekuja mjini. Mtoto wa kike unatoka usiku peke yako, hujui mitaa, hujui huu mji ukoje, unarudi asubuhi. Nakuuliza unanijibu shortcut. Sio kwa faida yangu mama, mimi nishamaliza mwenzio, kila aina ya starehe unayojua mimi nishafanya. Lakini nafanya hivi kwa ajili ya manufaa yako, kwa sababu mimi sitaki uharibikiwe. Sitaki upite nilikopita mimi. Kwa hiyo mimi naomba unisamehe, sikusema kwa nia mbaya, ila nilisema kwa sababu nilikuwa naumia na sihitaji mdogo wangu upite huko ambako mimi nimepita. Sitaki upitie madhila ambayo mimi nimepitia. Najua ni mtu mzima, msichana mrembo, una uhuru wako wa kufanya kila unalohitaji kufanya. Lakini mdogo wangu, nenda taratibu. Sio kwa hivyo ambavyo wewe unaenda. Leo hii ukipata tatizo lolote, mimi yule mama yako Sara hatonielewa. Wala yule bi mkubwa hatonielewa mimi. Nitaonekana mimi ni mjinga kwa sababu mimi ndo nitaonekana nimekuachia wewe ufanye hivyo ambavyo umevifanya. Naomba tu nisikilize mdogo wangu. Mimi sikukatazi kutoka, sikukatazi kwenda kutembea. Lakini sipendezi na wewe kulala nje afu sijui unaenda kulala wapi na sijui unaenda kulala na nani.
Daddy, unajua wewe ni mtu muhimu sana kwa sasa kwenye maisha yangu, na kwa kile ambacho kilitokea, nafsi yangu kama sina amani kabisa. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukuomba radhi, naomba unisamehe.
But Ziggy, una hakika na hicho unachokisema?
Yeah.
Kwa sababu sije kaa hadithi za zetu zilongwa mbali, zitendwa mbali. Unachoongea hapa tofauti na utakufanya vitu vitu tofauti. Una hakika kwa dhati ya moyo wako kwamba hicho unasema ni cha dhati na hutorudia tena?
Ndio.
If you are serious, umekuja kwa ajili hiyo na unatubu, unakiri kwa ulifanya makosa, mimi natamka kwamba nakusamehe. Ila mind you, chochote kingine nitahakikisha unakuwa huna kazi hapa. Sawa?
Sure.
Vipi, mbona unaondoka?
Kuna kazi.
Majadiliano yetu.
Mlikuwa mnazungumza. Naona ghafla kaniona tu anaondoka. Safi.
Ulikuwa?
Nilikuwa tunafanya shughuli zangu huko. Sasa mzee Yumba Yumba, mimi nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Ndio.
Maana ile juzi nilipoenda hospitali, niliporudi nilikuwa nataka tuzungumze, lakini sasa nikakuona kidogo hali yako ilikuwa sio nzuri, nikasema haina shida, tutazungumza hata kwa siku nyingine.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo leo naona nimepata nafasi nzuri ambayo tunaweza tukazungumza.
Sawa.
Ni hivi, nimeenda mimi hospitali. Nilifika hospitali, baada ya vipimo wameniambia kwamba mayai yangu ya uzazi yako machache sana. Yaani karibia nitafunga, yani nitafikia kikomo cha uzazi. Sasa basi wameniambia kwa kipindi hichi ambacho kilichobaki hichi cha muda mfupi hichi, nijitahidi ili niweze kupata ujauzito na niweze kupata mtoto.
Okay.
Ni kuhusu binti yangu. Si nilikwambia kwamba binti yangu atakuja?
Yeah, nakumbuka.
Basi leo binti yangu ndo anafika.
Kwa hiyo muda wote, saa yote anaweza akawasili.
Hizo ni habari nzuri kwa wenzetu wa Nyamwezi wanaita It's Good News. Tunamkaribisha kwa sababu anakuja nyumbani kwa wazazi wake. Tunamtakia mafanikio mema ya kukaa hapa kwa mama yake mzazi na kwa babake, na hakika ataenjoy.
Nashukuru sana.
Kabisa. Okay?
Haina shida.
Yeah.
Basi sawa.
So unataka kuendelea kukaa hapo, mimi nataka kwenda kujilaza kidogo.
Si unanielewa mama? Yaani I wish ungekuwa unajua kuna vitu vibaya vingapi huko nje ambavyo vinaweza vikakutokea. Natamani ungekuwa unalijua hilo. Yaani mpaka nafikia hatua nafoka vile ninavyofoka, sio kwamba napenda. Ni kwa sababu tu nakupenda ndugu yangu na sitaki uharibikiwe.
Fanya mambo mabaya, nilienda tu pale tukaangalia show na nani nikapata na mchumba anaitwa Ziggy.
Una boyfriend siku hizi?
Tumeangalia tu pale, kulikuwa kuna mkaka mmoja tu anachezea moto. Sasa ilivyoisha ikawa imeisha usiku sana. Kwa Ziggy akasema tu anaenda kunichukulia chumba nikalale, afu asubuhi nitarudi nyumbani.
Sema.
Ila hatujafanya chochote, nimekataa.
Hey. Una boyfriend anaitwa Ziggy. Huyo boyfriend anaenda kukuchukulia room hoteli wewe ukalala. Naitamani kumuona huyo boyfriend mtakatifu kiasi hicho.
Sijafanya chochote kibaya dada, japokuwa kulikuwa kuna yule nani sijui ya jina lake lenyewe ligumu. Yule dada yule sijui hata anaitwa nani, yani mjina wake wenyewe ni mgumu, majina ya wazungu hayo. Sijui Cleo nani, sijui Cleopatra, sijui.
Cleopatra?
Kaniambia eti mimi na tabia mbaya, natembea na wanaume za watu. Wakati mimi nilikuwa tu na Ziggy peke yake.
Basi kumbe kuna makubwa mengi ambayo yametokea huko.
Baadaye tena na mwanamke wa Obama naye kanifuata, anaanza kunisema.
Sasa unaona, ungeenda na mimi ungeniambia kama unaenda kwenye show yote hayo ingekukuta.
Nisamehe tu, sitarudia tena.
Mimi sina shida na hilo. Yaani na mimi ninachokuomba tu ni wewe kuwa makini. Kama hivyo ona madhila mangapi hapa yamekupita? Madhila mangapi hapa yamekupita?
Karibu. Pita. Grace. Karibu mtoto wangu.
Jamani mama. Asante mama.
Jamani my dear.
Nimekumisi.
Zaidi zaidi. Mzima. Za kwako.
Mzima unazidi kunenepa.
Ah, unanilipa gani?
Ndio.
Wewe ndio unanilipa zaidi. Niambie mwanangu, za huko.
Poa, nzuri.
Uko poa?
Ko poa.
Za wewe. Miss you, miss you, miss you, my daughter, miss you. Ziggy! Ziggy! Ziggy!
Naam.
Njoo kwanza. Jamani, my daughter, my daughter. Niambie mtoto wangu.
Nzuri.
Karibu keti. Miss you, miss you, miss you, miss you. Karibu, karibu sana.
Asante.
Ziggy, huyu ni binti yangu anaitwa Grace. Grace, huyu anaitwa Ziggy, ni mfanyakazi wetu hapa nyumbani. Karibu. Ziggy, chukua begi hilo peleka chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu, sawa?
Sawa.
Karibu keti.
Asante.
Karibu keti.
Kwanza mama umenipoteza huko.
Kweli kweli, maana nimepanda kule juu, nimeenda kumbe ni hapa tu.
Lakini si umefika.
Nimefika.
Za huko.
Nzuri.
Maisha, afya yako.
Kama unavyoniona hivi.
Wow. Naambia mtoto wangu, nikutayarishie nini?
Bwana mama umeshanipikia sana. Sasa hivi ni wakati wangu mimi kukupikia wewe.
Hapana, nataka nikupikie chakula kizuri ili ujue na kujali na kuthamini na ninavyokupenda.
Ili niwe kibonge.
We sema tu chochote unachotaka nitakupikia. Niambie, unataka nikupikie nini?
Ili niwe kibonge.
Mzee Yomba Yomba. Mzee Yomba Yomba.
Hey!
Njoo mume wangu.
Yeah.
Yaani nitakuandalia leo.
Ili usije kunifutua niwe kibonge.
Kuna mgeni? Ha.
Mzee Baba, huyu ndio binti yangu nilikuwa nakwambia.
Hmm?
Grace.
Baby.
Mzee Yomba Yomba, una nini?
Hmm?
Una shida gani? Eh? Mzee Yomba. Nini? Nini Mzee Yomba? Jamani, na Grace. Hebu nani?
Uweke vizuri, kalete ndoo.
Hebu mpepe. Nikalete dawa zake.
Harakisha. Mama fanya haraka.
Naleta. Hebu shika kwanza maji nikam. Sabda. Mzee Yomba. Mzee Yomba. Nini wangu? Nini kwani? Shida ni nini? Eh?
Meza dawa.
Una shida gani?
Ah. Haki yako.
Ah, nyanyuka basi ukae hapo. Nini tena? Nyanyuka.
Makosa tumeumbiwa binadamu, navyo kuhitaji kwangu na muhimu. Makosa tumeumbiwa binadamu, navyo kupenda kwangu na umuhimu. Nisame.
Hey, yalo. Ah, basi shetani wetu mmoja.
Sijui na unajifanya unajikuna kuna. Baba, ole wako. Nisikie, sijui nione, sijui nihisi.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili,